Makamanda peoples. Ndugu zangu, tuna mambo ya msingi ya kushughulikia kama taifa. Hawa watu waliapa kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwatumikia wananchi, lakini badala yake wamejisahau, wanajitumikia wenyewe na familia zao. Kama mlivyosikia, matatizo ni mengi sana. Waliopita hapa jukwani wamesema tuna matatizo ya afya, tuna matatizo kwenye elimu, tuna matatizo kila sekta, maji hakuna, changamoto, ushuru wa mazao, changamoto ni nyingi sana. Unajua hii yote ni kwa sababu gani? Wanatudharau wananchi. Wameapa kututumikia, yaani sisi hapa ndo mabosi zao, lakini katiba iliyopo sasa hivi haijatoa dhana ya kusema wao wawajibike na wawajibikaje kwa wananchi ambao ndio sisi mabosi zao. Dhana mojawapo ya msingi ya kuwafanya wawajibike ni uchaguzi huru na haki, tume huru ya uchaguzi. Lakini hatuna hiyo tume huru ya uchaguzi, na nyinyi mnajua hatuna hiyo tume huru ya uchaguzi. Huwezi kuwa na tume ambayo mkurugenzi wa tume anateuliwa na rais, alafu unategemea tume ikatende haki, uchaguzi huru na haki upatikane. Haiwezekani. Dhana nyingine ya uwajibikaji ya kuwafanya wawajibike ni kupata mahakama huru, bunge huru. Nyie wenyewe mwaona bunge lenyewe limejaa kina nani? Mtu ambaye anaenda anateua watu wa kwenda kugombea wa chama chake, unategemea asipange safu zake? Alafu hao ndo anawapeleka bungeni wakamsimamie serikali. Wananchi hapo mtapewa haki gani? Mtatumikiwa? Mtawajibishaje kama hamna uchaguzi huru na haki? Yaani inachotakiwa kufanyika, nyinyi ambao ndio mmemwajiri, mlitakiwa kila baada ya miaka 5 nyie evaluation, mnaita nini? Tathmini
Evaluation sema Kiingereza.
Hiyo hiyo. Sasa hiyo nafasi nyinyi hamna,
Sasa kudadavua ni
ndio maana wanawadharau. Lakini tukipata katiba mpya ambayo itawafanya itawalazimisha wawajibike kwenu wananchi, tutaheshimiana. Haya maji mtayaona, mtaogelea sana, madawa hospitalini mtapata, huduma za kijamii zote mtapata, na kila kitu mnachohitaji kama wananchi wa Tanzania, haki sawa, fursa sawa, vyote mtapata mkipata katiba mpya. Lakini katiba iliyopo sasa hivi tutasubiri sana, mtakuwa mnasikia tu kina nani wale watoto zao, wakwe zao, sijui kina nani, wote ni wao. Hao ndio wanastahili, kwa sababu katiba haijawafanya wawajibike.
Kama tuko Korea.
Makamanda peoples, hakuna asiyejua sasa hivi taifa linahitaji uponyaji.
Sawa. Wampose bulldozer.
Nyinyi wenyewe si mliona yaliyotokea Oktoba 29? Mliona? Taifa linahitaji uponyaji, lakini watu wameamua kuwa viziwi na vipofu, hawaoni. Bado wanatafuta mchawi ni nani. Yaani wanadili na impact, wanadili na madhara, wamesahau chanzo cha tatizo. Wanadili na madhara yaliyotokana na chanzo cha tatizo. Yaani tatizo walianzishe wao, alafu madhara yatokee wameyasababisha wao, alafu wanadili na madhara. Haiwezekani.
Dina sio.
Na mimi niwatonye, kama kweli wanaimba huu wimbo wa amani, amani, amani na wanaupenda, wamwachie Tundu Lissu,
Tuwe na
wamwachie Tundu Lissu.
Watapata amani, yani watapata amani mno. Tundu Lissu akiwepo nje, tukajadili matatizo yaliyotufikisha hapa, hiyo amani itakuwepo. Uongo? Amani itakuwepo. Lakini sasa nashangaa wamejifanya vipofu, wamejifanya viziwi, wanatafuta mchawi,
Mchawi nani akati mchawi YouTube?
wakati wachawi ni wao wenyewe. Wanajua sababu iliyotufikisha hapa ni ipi.
Sahi.
Kitendo cha kutowataka kuwajibika na kuendelea kuwa majeuri wakati huu ni kujidanganya. Mimi nasema ni kujidanganya.
Yaani
Tunajua mamlaka wanayo, lakini tunataka tuache hizi siasa za ubabe, siasa za kutaka madaraka. Tunataka siasa za kuwatumikia wananchi. Waweke uwanja sawa wa siasa, watu tuingie ulingoni. Polisi wakae pembeni, vyombo vya dola vikae pembeni, watu waache wanasiasa, tunadi ilani na sera za vyama vyetu, ngoma ipigwe draw. Ndio wananchi wanachotaka, watumikiwe. Alafu nyinyi wananchi mtaamua baada ya miaka 5 kama si tumezingua Chadema, si mnatutoa kwa mujibu wa nini? Wa katiba. CCM wakizingua toeni, lakini mnajeulio sasa ya kutoa kwa katiba hii haipo. Kwa hiyo ndugu zangu Wanakongwa, mimi nawaomba jambo moja, tupambane, tuhakikishe tunaungana kwa pamoja, tupate katiba mpya. Rasilimali zilizotumika kuchakata maoni ili tuweze kupata katiba mpya ile ya Jaji Warioba, pale tulipoishia ndo tuanze. Hakuna haja ya kuchukua rasilimali zingine tena kwenda kupoteza kutaka mchakato wa katiba mpya uanze upya. Hiyo haitokubalika. Sisi ndio wenye rasilimali hizo. Nyinyi mnaona ni sawa? Kwa hiyo yale maoni yote yaliyochakatwa mpaka kufikia pale yameenda bure. Pesa zetu, kodi zetu hizo tumelipa. Makamanda peoples, tunaelewana?
tunaelewana.
Na nyinyi mnakubali kwamba katiba mpya ianze pale
Tunakubali. Sheria bila
ilipoishia.
maswali hamna.
Ndugu zangu,
Maswali kwa mke wako na familia yako, hamna maswali.
tukiendelea kuangalia wanazidi kutupotezea muda. Kwa mfano, sisi Chadema hatuna ugomvi na yeyote.
Hey.
Ugomvi wetu Chadema na wao ni sisi Chadema kuwa wa kweli, kusema ukweli. Hiyo ndio shida inaanzia hapo. Kwa mfano, tuliambiwa mchakato wa katiba mpya ndani ya siku 100. Siku 100 zimefika hazijafika?
Zimekaribia mwaka una siku
Tuendelee kuvuta heri, subira uvute heri.
haiwezi kuvuta heri bana, wakati heri hakuna.
Kwa hiyo ndugu zanguni, tukilisema hilo nalo tunatishia amani.
Bora bana, ubaya ubwela.
Tukitaka kusema kwamba kuna namba moja ni muongo, pengine mi kesho naweza mkasikia Free Salma, Free Salma, nimeshapotea. Lakini kiukweli Chadema ndio chama pekee ambacho kinaweza kikasimama na kusema ukweli. Falsafa yetu inasema ukweli daima, daima mbele, ukweli kurudi nyuma mwiko. Tutasimama kusema ukweli hata kama ni mchungu. Taifa lilipo sasa linahitaji katiba mpya, na huo ndio ukweli, tunataka katiba mpya. Makamanda peoples, kabla sijatoka jukwaani, nataka kusema na huyu mwenyekiti wa kijiji cha Matongolo. Ndugu zanguni, tulipofikia sasa hivi tumeanza kutengana mpaka kwenye huduma za kijamii kwa itikadi zetu za vyama. Kuna mama mmoja anaitwa Mama Susan amenifuata akilia machozi. Kwenye kijiji chake wamemtenga kwa sababu yeye ni mwanachadema. Imefika point ambayo hata tunazuiana kuhudhuria mambo ya kijamii. Ana mgogoro wa ardhi, wanataka kumnyang'anya shamba lake, na kwa sababu amesimama kwamba yeye Hateteleki na atasimama na imani yake ya Chadema, basi amepata msukosuko mkubwa sana. Nasema na wewe mwenyekiti wa kijiji cha Matongolo, mpatie Mama Susan shamba lake, ni haki yake ya msingi, apatiwe. Na mimi hili nitalishughulikia na kuahidi Mama Susan, kama uko hapo naomba unisikilize. Makamanda Peoples, CCM wao wanafikiri wanaweza peke yao nchi hii bila wengine. Hiyo sio sawa. Sisi wote ni Watanzania na tuna fursa sawa. Tunataka katiba mpya ambayo mwisho wa siku watu wote tutakuwa sawa, hakuna aliye juu ya sheria. Hilo ndio la kupambania Watanzania. Japo wenyewe wanatuambia Watanzania pambanieni katiba mpya. Na ni kweli tupambanie katiba mpya kwa sababu sisi ndio Watanzania. Alafu hili swala la katiba niwaambie ndugu zangu, sio la CCM, ni la kwenu nyinyi Watanzania, nyinyi pamoja na mimi. Kwa mfano, wangapi hapo wana vile vikundi vya kusaidizana kwenye jamii? Karibu wote. Wote tuna vikundi hivyo vya kuweka na kukopa, kusaidizana. Boda boda najua ndio waga mabingwa wa hivyo vikundi. Hamna katiba mnayo. Katiba mnayo inayoongoza kama chama. Ukimess up unapigwa fine, si ndio? Ukikosa sijui siku ngapi, ukifanya nini, yani mna utaratibu wenu mmewekeana. Na sisi ndio tunapambania katiba ya nchi yetu ituongoze. Kila anayekuja aitumikie na ailinde. Lakini sasa hivi utaambiwa katiba ni kama kitabu, kama kitabu vingine, kwa sababu inadharaulika, haina meno. Ndio maana tunaiona kama kitabu, kama vitabu vingine. Lakini tukipata katiba ambayo itawafanya watu wawajibike na kuwajibishana kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi, tutaheshimiana. Wangapi mpo kwa ajili ya katiba mpya? Asanteni sana, nawashukuru. Ndugu zangu Wanakongwa, chama chetu kinahitaji michango yenu ili tuweze kujiendesha. Kuna swala linaitwa Tone Tone. Wangapi mmejiunga na Tone Tone malipo ya kujirudia? Wangapi mmejiunga na Tone Tone malipo ya kujirudia? Wangapi mmechangia Tone Tone? Basi mimi nawaomba mkalili namba hii hapa na muweze kutuchangia chama chetu ili tuweze kuendeleza harakati hizi hapa. Namba yetu ni 0744 0744 44 6969. Narudia 0744 44 6969. Basi hiyo ndio namba yetu. Tunaombeni jamani michango yenu.